Bwana akajitoa guu mosi guu pili, akifika pale alipokwenda akamtafuta hamuoni, akafanya wasiwasi, akapiga raundi mbili tatu, akifanya hivi anaona jamaa wanaseketula seketula seketu. He. Hapo hapo fulani, husband, darling, ajui aite jina gani kwa kufumaniwa. Fumanizi ni mbaya nyie, ukifumaniwa unakuwa mdogo kama Piriton. Dada yule maskini kafumaniwa na mumewe. Mumewe alipomfumania akajitoa pale, na yule jamaa akamkimbia, alokuwa naye akimdanganya, ambaye ni mpango wa kando, akamkimbia hapo hapo. Akakimbia biharusi yule na gauni lake paka nje. Akifanya hivi amwona mumewe, mumewe kawaka kama moto uliotiwa petroli. Akifanya hivi, mume wangu nisamehe, ilikuwa ni shetani. Shetani ni we mwenyewe uliosimamisha gari ukasema unasikia mikojo, nitakwenda kukojoa, kumbe unataka kufanya mambo yako ya kinani hii. Akiingia hivi akifanya hivi, bwana kamtoa mpaka na yule msimamizi, toka toka kabisa, sikukuona. Maskini msimamizi wa watu wametolewa bila madhambi ambayo hayajui, madhambi ya yule dada aliyoyatenda. Maskini msimamizi anatolewa, katolewa na dereva, akija bebi sijui nini, waanguka, akapigwa teke kule. Mume akaondoka, mpango wa kando umemwacha, akabaki anakula gauni lake la harusi. Wazimu tele umempata maskini ya Mungu. Sio wazimu eti wakuwa ameripuka, ni haya lote ilikuwa ni haya hilo. Hey, chezea afumanizi wewe. Jamani, hebu tujirekebisheni na tuwe waaminifu. Unapopendwa pendeka, kwa sababu utakuja penda usipendwe. Jamani, tuwe makini na haya mapenzi jamani, mapenzi yanaua. Hey, tunazidi kusonga mbele msikilizaji, mambo ikiwa ni mazuri zaidi ya kila siku ndani ya Radio Kaya, kitovu cha umoja wa Pwani. Mirindimo kipindi hewani kwa sasa, twende sambamba.
Nyepesi Nyepesi.